Naam, mambo vipi mtazamaji, kwa mara nyingine tena mimi ni Shabani Osée. Karibu sana. Leo nina taarifa nzuri sana ambayo nimewaletea kutoka kwa dada zetu ambao wanapatikana Texas Fort Worth. Ni taarifa nzuri ambayo ni ya kufurahisha, na wadada hao wameamua kuanzisha kundi lao ambalo linaitwa Girls Power kutokea huko Texas Fort Worth. Na tangazo hili linawalenga hasa hasa watu wanaopatikana katika jimbo hilo la Texas Fort Worth. Sasa kama unapatikana katika maeneo hayo, basi tangazo hili linakulenga sana wewe. Tumeweka public kwa kila mtu kwa sababu wengine wajifunze kupitia hawa. Kama kuna wadada ambao wanaishi masteti mbalimbali, wanaweza wakafanya jambo kama hili, pia litakuwa jambo zuri sana ambalo watakuwa wamelifanya. Sasa nina message ambayo wamenipatia niweze kusomea watu kuhusiana na kitu ambacho wanakifanya, lengo la kundi, kwa nini wameanzisha kundi kama hili na wanalenga nini hasa. Sasa nitaanza na jambo moja baada ya lingine. Jambo la kwanza, wanasema grupe lao linaitwa Girls Power, ndio jina la kundi, na wanapatikana katika eneo au state ya Texas Fort Worth. Sasa lengo la kundi lao ni kusaidia katika shida na raha. Kwenye raha ni pale unapokuwa labda mtu amezaa, amepata tu ugeni, kuna sombe, baby shower na mambo mengine. Yaani jambo lolote likitokea ambalo linahusiana furaha, wanakuwa pale kukusapoti kama mwanachama mwenzao. Ukiwa na harusi na mambo mengine. Kwenye shida ni pale unapopata matatizo, watakuwa pale kukusaidia, kukukava, yani kukusapoti kwa kila njia ili ujifeel kwamba uko na watu ambao umejiunga nao au umesimama nao kwa nyuma. Nadhani kwa ufupi hilo ni lengo la kundi lao. Sasa viongozi wa kundi hilo, kiongozi wa kwanza kabisa ni Regina, ndiye mama president au binti ambaye ni president, huyu ni president wao. Alafu wa chini yake ni Julien au Julienne, ndo wa chini ya Regina kwa president. Alafu mwandishi wao ni Edwin. Edwin ndiye mwandishi wao. Lakini anayefuata hapo ni mchungazina anaitwa Rehema. Na wote ninawasoma hapa ni warembo kweli kweli, watoto wazuri. Rehema ndiye mwandishi. Alafu anayefuata ni Christine. Christine pia hapo ni mshauri wa kundi. Ni washauri wawili, na anayefuata baada ya Christina ni Besia. Huyu hapo ni mmoja kati ya washauri wa kundi. Alafu wana memba wa kawaida na ambao wana cheo yoyote, lakini wana memba mle ndani, nao ni mapiskali kama hao waliotangulia. Hapa kuna Jenny mtoto mkali. Kuna Bade naye yuko hapo kwenye orodha. Alafu kuna Eto. Ya, alafu baada ya Eto kuna Riziki. Baada ya Riziki kuna Maria. Baada ya Maria kuna Zu. Baada ya Zu kuna Juju. Baada ya Juju kuna Josephine. Hao ni wanakundi. Na kila mmoja kama unavyoona picha yake ni mtoto mkali sana. Kuanzia president ambaye ni Regina ni mzuri, Piskali. Wa nyuma yake Julienne ni mzuri, Piskali. Edwine mzuri ambaye ni mwandishi ni mzuri, Piskali. Rehema mchunga hazina Piskali. Mpaka kufika kwa mshauri Christine Piskali na Besia Piskali na wanachama wote ambao wako humo. Sasa kundi hilo ni la mabinti ambao wamefikiria kitu cha muhimu sana, wameamua kuanzisha hilo kundi. Na nyie watu ambao mko masteti mbalimbali, jifunze kupitia hawa muweze kufungua kundi kama hilo. Na nadhani hayo yatakuwa yametosha. Wanapatikana kwa jina la Girls Power. TikTok wapo, Instagram wapo na WhatsApp wanapatikana madada hao. Nadhani hayo yametosha. Nashukuru kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu kila wakati. Mimi mtangazaji naitwa Shabani Osée kutokea Oregon. Asante kwa timu nzima ambayo inaendelea kunisupport. Mungu awabariki. Bila kusahau wanangu wa faida wote ambao wako sambamba na mimi katika Son TV. Mungu na awabariki. Bila kusahau Daisy Classic, mchango wako na ukubali sana brother. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Bye bye. Tuko bien.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, Tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.